Unaitwa nani?
Kasim Athman Jumbe.
Umetokea sehemu gani labda kupitia kwenye hii treni?
Dodoma.
Umetokea Dodoma.
Dodoma.
Kuna watu ambao wanasema kwamba reli imekufa kutokea Dar es Salaam, Dodoma, ambao kuja mpaka hapa Mpanda. Wewe unaonaje na umesikilizaje na leo huko kwenye?
Si kweli, reli ipo kama kawaida na usafiri upo kama kawaida. Ni changamoto hapa na pale tu kidogo. Lakini sio kama reli imekufa, reli ipo. Na baadhi ya wasafiri na wasafiri wa treni basi wajue usafiri upo kila siku tu.
Kwa hiyo unawaambiaje wana Mpanda kuhusiana na treni yetu?
Wana Mpanda kwamba kwanza waringie, maana swala treni ni swala adimu. Sehemu nyingine treni watu hawajui, wanashangaa. Kwa hiyo wana Mpanda wafurahi, yani kwamba wajisikie kwamba yani wana kitu ambacho ni yani pekee kwa sehemu ya taifa letu la Tanzania. Mpaka hata Arusha, Moshi amefufua. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi aendelee kuboresha miundombinu kama kawaida yake. Kila siku usafiri upo.
Kwa hiyo kwa njia ya anga na kwa njia ya treni usafiri kutokea huko,
kuanzia anga hadi majini hadi treni, kwamba usafiri uko vizuri na mheshimiwa uko sawa tu.
Mimi naitwa Raymond Joseph.
Ni msafiri ama umetoka kwenye hiyo treni?
Nasafiri naenda Tabora.
Unaenda Tabora. Unaizungumziaje treni ya kutoka Mpanda kuelekea mpaka huko unapokwenda?
Kwanza usafiri wa treni kwanza unafuu wake, bei nafuu tofauti na barabara. Yaani tunashukuru sana kuwepo treni.
Mimi naitwa Bahati Shabani, nimetoka Dar es Salaam na treni ya Mpanda. Treni ya Mpanda ni nzuri, tunamshukuru rais wetu, lakini tunachoomba tu mabehewa yanajaa sana.
Mabehewa yanajaa sana. Wewe umetokea nalo wapi?
Dar es Salaam.
Umetokea nalo Dar es Salaam. Lakini kuna changamoto gani labda ambayo mpaka sasa hivi umeiona kutokea kwenye hilo treni?
Barabara ni nzuri, lakini kitu kikubwa tu mabehewa tunabanana sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu haijakufa, reli bado ipo. Tunamshukuru rais wetu, atuendelezee na vitu vingine tena. Tumefurahikia usafiri sisi wote na wasafiri wenzangu.
Haya, asante.
Swala la treni ambayo inafika mpaka Mpanda, wananchi wameshuhudia hapo, wameeleza kwamba hii treni inatusaidia, tunakwenda Dar es Salaam tunarudi, tunakwenda Dar es Salaam tunarudi, tunaenda Dodoma tunarudi. Tayari serikali imeshaingiziwa mapato kutokana na uwepo wa treni hii zaidi ya bilioni 1,945,863,000. Hizo pesa zote zinaendelea kujenga mashule, zinaendelea kujenga madarasa, zinaendelea kupeleka huduma za dawa hospitali. Lakini pia katika reli hii uwepo wake saizi tunaona wananchi wako wengi hapa wanaondoka wanarudi Dar es Salaam, na wengine wametoka Dar es Salaam wameshuka, wametoka Tabora, wametoka Mwanza, wametoka wapi, wameunganishia pale Tabora kutoka Kaliua kuja Mpanda. Lakini na sasa hivi serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ina dhamira njema ya kuongeza ruti hii, maana reli inajengwa upya kutoka hapa Mpanda kwenda moja kwa moja mpaka Karema. Karema ni ziwa Tanganyika, ambako dhamira yetu tutoe mizigo bandari ya Dar es Salaam tuifikishe Mpanda. Hapa Mpanda pia tunajenga jengo kubwa la kusubiria abiria, lakini pia tunajenga godown kubwa la kuwekea mizigo, lakini pia ndio tunajenga sasa kwenda moja kwa moja mpaka ziwani, ziwa Tanganyika, kwa ajili ya kupeleka mizigo Kongo DRC. Pengine tukijenga reli mpaka nyumbani kwake au chumbani kwake ndo atajua kwamba reli ipo. Sasa sisi kama serikali tunasema reli tunayo, labda kama anataka kuhakikisha tufikishe nyumbani kwake au chumbani kwake ndo atajua kwamba reli ipo au haipo. Ndugu zangu wananchi, kuna watu wanaongea uongo. Uongo kweli? Wanasema reli hii haipo na hii treni mnayoiona hapa haipo. Manake nyie saizi mnakwenda kupanda kwenye bajaji labda mnakwenda Dar es Salaam. Uongo kweli? Si mnapanda treni hiyo? Lakini watu ni waongo na wanasema Mpanda ruti ya ndege mara moja tu. Baada ya kusema kwamba haipo, uwanja umeota nyasi, akabadilisha sasa amesema ruti moja tu kwa wiki. Na wakati tuna ruti ngapi? Tatu kwa wiki. Sasa treni sisi tuna ruti tatu kwa wiki. Tunaye Jumapili, tunaye Jumanne nadhani na Juma ngapi? Na Alhamisi. Maanake Jumanne, Jumapili na Alhamisi tunakwenda zetu Dar es Salaam, tunarudi. Kikubwa tulichokifanya, nimezungumza na Masanja Kadogosa asubuhi, anatuongezea behewa hizo tatu mpaka nne kwa ajili ya abiria tu, ili waweze kutoka hapa sibanane tena kwenda wapi? Dar es Salaam. Makofi mengi sana kwa Kadogosa. Sasa ndugu zangu, behewa hizi zinaongezwa kwa sababu baada ya kusikia asubuhi kuna mtu mmoja alinipigia simu hapa akasema kwamba behewa hazitoshi. Kwa sisi kama serikali tunasema kwamba behewa hizi tunaziongeza behewa nne mpaka tatu ili wananchi waweze kukaa wote chini kwenye treni, waweze kufika salama Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Morogoro, Na kadhalika. Reli yetu ya Mpanda oye!
Tukutane site, tukutane kazini.